Swala la bei ndogo ya chai limejitokeza katika sura tofauti tofauti. Wengine wananunua vizuri, lakini wengine hawanunui vizuri. Bodi ipo. Bodi ndio chombo kinachosimamia zao hili kuanzia kilimo mpaka masoko yake. Sasa huku bei inanunuliwa shilingi 100, huko 200, pale 300, haieleweki. Sasa tunamweka wapi mkulima? Kila mmoja awajibike, bodi iwajibike kuhakikisha mwanasimamia bei ya zao la chai. Tunajua tuna tofauti wa masoko, masoko ya ndani, masoko ya nje. Yale ya nje kuna mnada, na mnada wenyewe huko Mombasa. Yako mengine mfumo wake hatuna control nayo, lakini wizara imetoa maelekezo ya namna ya kuendesha masoko ndani ya nchi. Tuna stakabadhi ghalani, tuna minada. Sasa upi mfumo unaotumika? Tukitumia mfumo mmoja alafu kaleta bei tofauti, tunajua tu siku hiyo mnada haukuwa mzuri. Lakini hatutumii mnada. Watu wanaenda kuuza, lakini huyu ananunua kwa shilingi kadhaa, yule mwingine bei ya juu. Kwa bodi simamieni, tunauza chai kwa mfumo gani? Wakulima wanajua kwamba zao letu linauzwa kwa mfumo huu, ili wawe na uhakika hata kwenye masoko. Kwa bodi msimamie, mwenyekiti wa bodi upo, mtendaji wa bodi upo, hakikisheni mnajiweka vizuri kwenye bodi yenu, ili wakulima hawa waweze kujua zao hili linasimamiwaje, waweze kutabiri pia mpango wao wa maendeleo, ili wajue kwamba kweli anapolima analo soko na soko lake sio chini ya hapo, ili aweze kukopa hata benki. Anapokopa benki anajua atapata hiki ili aweze kurejesha mkopo. Lakini kesho 100, kesho 150, mwingine 200. Tunawafanya wakulima washindwe kujua wanakwenda wapi. Ndio kwa sababu tuliunda chombo kinaitwa bodi. Bodi ni chombo cha serikali kilicho ndani ya Wizara ya Kilimo kinachosimamia zao maalum. Kwa mwenyekiti wa bodi, mtendaji wa bodi, sikiliza hilo na ulichukue ulifanyie kazi. Nataka tuone chai inabadilika chini ya bodi yako. Na Mheshimiwa Waziri, bodi ifanye kazi yake. Hatuwezi kuona hapa tunalalamika mambo mengi madogo dogo, mengine ni majukumu ya bodi tu, na bodi mpo tu. Haiwezekani. Kwa swala bei lizingatiwe. Kwanza bei, mfumo wake ukoje? Je, na nyinyi mnasimamia, mnakwenda kuona kinachofanyika? Tunaona bodi nyingine, bodi ya korosho, kila mnada watu wa bodi wako pale. Hawajaridhika wananchi, bodi anasimamisha. Nyinyi mmewahi kusimamisha mnada? Leo wakulima wanadai hapa, nyie mpo tu. Hao ni wakulima wenu, wameuza chai yenu, bodi, chombo cha serikali, nyie mpo tu. Yaani mpaka waziri mkuu aje hapa, mimi nitakwenda maeneo mangapi kutatua migogoro ya wakulima? Bodi zipo. Hatuwezi kufanya hapo. Kila mmoja awajibike. Unajua halmashauri zetu tulijisahau sana. Wakati ule maafisa kilimo wanapata pikipiki kutoka wizarani. Sasa halmashauri tumejisahau. Hawa ni watendaji wetu ndani ya halmashauri. Tunao miaka yote. Afisa ugani yuko kijijini, yuko kwenye kata, ana vijiji 6. Hivyo nategemea atatembea kila kijiji kwa miguu. Tumeshindwa kununua hizi bodaboda, hizi pikipiki hizi za shilingi milioni mbili mbili mbili. Hebu ulize maafisa manunuzi, wanazikubali hizi pikipiki hizi za shilingi milioni mbili mbili? Hivyo hapa halmashauri mmekosa milioni mbili mbili 10, ambayo ni shilingi ngapi? Sio milioni 20. Mmekosa milioni 20 kununua pikipiki 10, unasema naanza na zoni hii. Kila afisa ugani pikipiki, na unamsimamia asimamie leo chai. Sasa leo tunaagiza chai isimamiwe na viongozi sisi wa serikali, tuingie kwa miguu miwili. Maafisa ugani hawana pikipiki, maafisa kilimo hawana pikipiki. Halmashauri sijui kama mnanisikia, mpo? Halmashauri mpo? Mpaka niseme nimalize. Wanunulieni angalau pikipiki.
Ndio wapate vyombo vya usafiri vya kufika. Tena unaweza kutengeneza mazingira mawili. Moja, unamkopesha inakuwa ya kwake. Ikiwa yako itakuwa ngumu kuitunza, yeye atakuwa anapakia watu huko, wewe hujui, itaharibika kesho tu. Mkopeshe, halafu unamkata polepole. Mtengenezee utaratibu wa kwenda kwa mfanyabiashara. Njombe ni mkoa umeanza vizuri sana, una wafanyabiashara wawekezaji wazuri sana. Nyie mna uwezo kuzungumza na wafanyabiashara na kopesha maafisa kilimo, mnasimamia tu malipo yake, marejesho yake. Unamwambia nakupa pikipiki hii ya kwako, lakini mimi nimefacilitate kupata pikipiki hii, kopa, fanya kazi yako ya kilimo basi. Malipo kutoka kwa viwanda vya DL hayalipwi. Ndio mgogoro uliosemwa hapa wote ule. Waziri amesema hapa, kasema fulani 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 fulani. Sasa huyo DL huyo mimi nampa siku 3 kuanzia kesho, aniandikie maelezo ya kwa nini hataki kulipa. Na wala hiyo tax nini hiyo tax refund isihusikwe kwenye madeni. Mwananchi ameleta majani alipwe, ndio utaratibu. Sasa kwa nini hajalipa? Nataka maelezo kwanza ya nini, nataka nimsikie kupitia barua, aniandikie, alafu tujue. Mimi niko hapa hapa Njombe, hata hiyo kesho kutwa niko hapa hapa, kesho nitakuwepo, na kesho kutwa ndio siku zake za kuandika. Kesho kutwa asubuhi niko Ikulu pale saa 2 asubuhi, aje kuleta barua pale ya maelezo ya kwa nini hataki kulipa wakulima wetu. Na kuanzia hapo ndio tutachukua hatua hapo. Hatuwezi kuwa tunazungumza na mtu mmoja, mkuu wa mkoa ameenda anazungushwa, mkuu wa wilaya nani sijui amekuwa mpaka waziri. Sasa mtaka kumjaribu na waziri mkuu, tutashughulika na watu ambao hawataki kuwalipa wakulima. Katika hili tutashughulika, na bora ujipange kulipa tu. Kama ulishachukua majani, jipange kulipa bila visingizio. Na kusiwe na visingizio kwamba mimi ni mwekezaji na hapana. Mwekezaji tunataka uwekezaji sahihi na mtu ambaye ni genuine kabisa kwenye uwekezaji. Mbona wengine huku naambiwa huku Unilever wanalipa? Kwa nini wengine hawalipi? Na naambiwa DL na viwanda vingine viko Kenya. Kenya kuko kimya, kimya kabisa. Huku matatizo matupu. Kwa nini? Kwa nini uwekezaji ule kule unaenda smooth, lakini huku unakuwa na vikwazo vikwazo? Hatukusudii kuzungumza hizi lugha, lakini inapofikia wananchi maskini hawa hawana uwezo hawa, kilimo ndio mkombozi wao, alafu anakwenda peleka majani halipi. Haiwezekani. Lazima tuwalinde, lakini tutawalinda wote, na wewe tutakulinda, lakini lazima utoe maelezo kwanza, tuone kwa nini hutaki kulipa. Nataka kuona hiyo mantiki yako, kwa nini hutaki kulipa mpaka leo, madai kutoka mwaka jana mpaka leo, na kila ukifika DL, ukifika huko DL, ukifika DL, why DL?